Genzi today.
Hey, wadau, ni aje? Welcome. Welcome to our YouTube channel.
Subscribe to our YouTube channel.
Remember to subscribe, share and what? And comment. Sawa?
What's the name of your YouTube channel?
Hiram Kenyo. Unatafuta tu jamaa anaitwa Hiram Kenyo pale YouTube. So kitu nataka kuwaambia leo ni culture shock ya majuu. We Buda. Culture shock ya majuu ni noma kama ghasia. Imagine mtu kama mimi, acha nijitumie kama example. Juu mimi nimefika majuu, vitu kama fridge na microwave nimeonea majuu, imagine.
Na KFC.
Sasa utasema KFC nilifikiria hata ni kampuni ya kuuza watoto wa kuku. Kale naldoi chili cha wa mama wa AIC hizo wa watoto ya kuku. Hizo chicks, chick chicks, chick chicks. I thought KFC inauza chicks.
Ah.
Ushaenda KFC huko Kenya?
What are chicks?
Eh.
Chicks what?
Ushaenda KFC huko Kenya?
I no. How? Where?
Yeah.
When? With who?
Kuna kitu inaitwa Kentucky Fried Chicken, wadau. Ngokaik alak, panyek alak chechomune korok chebo ngokaik. So mimi nimeenda na beshte yangu anaitwa Felix. Sisi hapo Mohana to drive. Sasa unajua ukifika hapo kwa nini? What do we call?
Drive through.
Kwa drive through. Sasa kwa main nini hapo wanauliza kwa menu, "What are you guys having tonight?" Wanaambia, "Okay, it's alright." Yeah, Moha akaambia na oh, Zinger box. Kumbe Moha ame Google before tuingie kwa nini bwana.
Ako na content.
Ye mwenyewe ako na content. Mi hata sijui KFC ni nini, sijawahi sikia KFC ni nini.
Straight from Ziwa.
Kitu yenye naona hapo inakaa familia ni chips peke yake because poreros are poreros. Tumeuziwa poreros kila mahali mpaka kwa streets. So tunajua poreros ni poreros. Jamaa anauliza, "What are you guys having tonight?" Mi nikamwambia aleji jirjiri. Akalia ule ya jirjiri. Ange ni ngano. Moha ameshaitisha Zinger box yake na freeze inaitwa raspberry freeze juu ilikuwa summer. So ameitisha freeze ya hizo raspberry freeze. I'm like, oi.
Hiyo kitu inaitwa freezer money.
Inaitwa raspberry freeze.
Oh, okay.
Yeah, ni hizo ma ice.
I thought inaitwa slushy.
Inaitwa slush. I don't even know.
Eh.
Ndio nimejua saa hizi. So these guys wanatuambia ati "What are you guys having tonight?" Mi sijui what I'm having tonight. Si tukaambia, "Okay, hold on, hold on." Tukaambia Moha, ara inyi mwaweji kiame ne kuleji keleji ang Zinger box ni keibi kiame ne tutakula nini kwa hii Zinger box? Akasema ati iko na blanketi fulani. Anyo zile mablanketi inauzaka huko mbichi. Chapati ni kama chapo lakini ni mbichi.
Kwani KFC wako na blanketi?
Hiyo blanketi iko KFC na iko na mamboga hivi ndani.
Haiko.
Wewe, hiyo blanketi iko kwa KFC.
But it's not in the Zinger box.
Iko kwa hiyo Zinger.
I have seen Andy also kwa Zinger.
Hakuna.
Zinger box ni wings, chipo na hiyo kuku, mguu ya kuku.
Mi, yeah. Yeah. Hakuna. Kimi blanketi. Imagine Mo alikuwa anapendaga hiyo kitu sana. So we are like, okay, mi maame blanketi ni amu maana ale blanketi ni wale. Ni kama chapati lakini inakaa mbichi. I'm like, what's going on?
Wenyewe ulikuwa na culture shock.
Yeah, tukaambia Mo, so si tutakula nini? Akatuambia, okay, kitu yenye mnaweza kuwa familiar nayo hapo ni kitu inaitwa mixed feast. Naitishanga mixed feast kila siku nikienda KFC mpaka wa leo. Up to date.
At least ulisaidika.
I don't even, kama sio mixed feast ni three piece box.
Thank you to Moha.
Hiyo menu ngapi? Mbili. Na tomato sauce.
Mlishuka mkatembea KFC.
Ah, no. Sisi wa shamba hivyo ati tushuke tutembee kwa drive through na
Nasikia wenzetu huko nje wanashuka wanatembea drive through.
sisi tulikuwa tumechanuka kidogo juu, eh.
Me another thing.
But inaeleweka ni life man.
Mi sijui, mi nakuwa na culture shock kadhaa hadi huwa nasahau.
Kama gani? Niambie yenye ilikushock kabisa ni gani?
Kama gani? Hao watu, I don't know. Kiingereza kwanza ndo sikuwa nashikanisha. Jamaa ananikichia, Pardon?
Kiingereza ya wazungu. Hang on.
Yes, hang on. Mpaka mnapiga story job. Una smile juu umeona akismile hujui ameongelea nini.
Na ujue amesema nini? What do you reckon?
Yeah, unasikia what you recommend. Sasa hata hujui nini ameongelelea. Kona anajichia. Inabidi udhani ni funny.
But I think hii Kiingereza ya hawa wasee ni different sana.
Ay, ni ngori. Eh, wa.
Haiko hawa say ni wazungu na ni wa British wenye wamehama kutoka UK, lakini huwezi waelewa.
Hiyo si joke. But waliamua kuanzisha Kiingereza yao, Kiingereza ya Australia.
Walianzisha lugha yao huku.
Ai, no way.
Eh?
No way, no way.
Wanaongea vitu zingine unashangaa, okay.
Kuna siku COVID time mimi nimekaa tu kwa basi.
Yeah.
Mtoto mdogo tu. I think that day I was so shocked. I'm like, kwani watu mbona wanaswear, mbona wanaongea hivi?
Yeah.
So huwezi mwambia kitu. COVID time, me I didn't have a car yet.
Mm.
Niko naenda job. No, mimi kwa basi. Mtoto mdogo hivi akaingia akasema amenikuta na mask kwa basi, akaniambia, "You've got COVID, motherfucker." I was like, "Oh my God."
Ah!
Karibu ni faint. Hey, hey, these people.
Anakuuliza kama uko na corona.
Imagine na ananiita hivyo.
Nikamwambia nini? Motherfucker.
Sikumjibu. Nilinyamaza tu because what the hell was that?
Yeah, ah, ni noma ba.
Alafu unakanga kwa basi hivi, hawa wasee hawakai na wewe, viti zinaweza kuwa zime like kwingine hakuna space, but heri mzungu asimame asikae kando yako.
For real.
Yeah, wewe hujai experience hiyo?
Siji experience manze.
How much unatumia public transport mara ngapi? Not very often.
Mara chache chache, but me I think Melbourne ni multicultural.
Very rarely kama even here it's multicultural, but like subconsciously tu kuna watu wengine tu hawezi tukaa na wewe, like sijui, especially when COVID time was so bad.
Yeah. Juu I think huku wacha nikwambie walisema it's everywhere.
Everywhere is multicultural.
Walisema WA na huku kwenu. You see, watu wenye walikuja ni wale wazungu wana keep ile culture yao, unacheki.
No, I think hapa, I am not so sure, don't get me wrong, don't quote me wrong, but I think hapa waliletanga mostly prisoners wenye walikuwa wanakuja kuvutwa huku hivi.
Mm.
So ndio maana wanasemanga venye hapa iko very organized, iko na structure tu fulani fulani na ni mzee.
Oh.
I think so. Hii ni hearsay. Hii I'm not sure.
But unapenda environment ya hapa?
Adelaide is beautiful. It is so quiet.
Not really.
It is very homely. As in, si kama huko kwingine Sydney, utoke hapa, it's so busy.
It's very homely, yeah.
Unaamka hivi, watu wako kila mahali kama nzi, hadi kwa mall unashangaa.
Watu wamejaa hivi kama sijui nini.
Ushike Uber moja uende to the next place, it's already $100. From the city to the next suburb, 150.
I think hiyo ndio Melbourne sasa.
Unashangaa. That's also Melbourne.
Yeah.
Hizo cities kubwa, we.
Haishiki. Hauwezi ishi life yako venye unataka.
It's so busy near this young ones who still have their blood rushing rushing.
Hiyo ni poa by the way.
Kama sisi wengine.
Sherehe, watu wa sherehe kwanza.
Party life, nightlife, Sydney, Melbourne, Adelaide.
Ala la la la, sherehe ni sheria.
Adelaide tunafungiwa maduka sijui saa ngapi.
Ola la la. Kwanza Melbourne sisi ni watu wa sherehe.
So we're talking about culture shock.
Kile ngito icho zembe la lazima iwaweze kabit kako play na kajiongeze wazeze shika ziko.
Gen Z, hii generation yenu.
Yeah, generation yeah. Culture shock sasa ingine hapa.
Ingine nini nikushtua?
Umbwa inauzwa 6,000. 600,000 unaweza nunua nayo gari mbili Kenya ama tatu. Inategemea ni Toyota Corolla unataka ama gani.
Yeah, by the way, mbwa ni expensive sana. Pets.
Mbwa inauzwa bei yenye unashangaa, kwani hii ni umbwa ama ni nini? What's going on? I had a friend of mine alikuwa na dogi. Dogi inafaa kwenda ifanyiwe surgery, na hii dogi inafanyiwa surgery na 400,000.
Yeah, me I had my friend wake ilikuwa like almost 15,000.
You are like,
Akasema ati so she had to fanyia hiyo dogi euthanasia, dogi ende iuawe. Ilikuwa sad story, alikuwa sad, aliyenichukua break off wa ya mbwa yake.
ni kama anapanga mazishi.
Juu hiyo dogi ati ilikuwa imeishi for like 21 years. Alikuanga na shosho yake. Hadi mimi kuna time nishaiambiwa hiyo dogi ati niende nimsaidie kubabysit mbwa yake.
Ali inherit, oh yeah.
Kwake ako na mbwa sijui paka. Well, it's not funny. Paka ako na nini? Hii kitu ingine sungura. Mi naambiwa ati ana travel interstate, so mi niende nikakalishe au wanyama mimi sasa.
Ati mtu anauliza uko na watoto wangapi? Anasema niko na watoto wanne, na kumbe ya nne ni umbwa. Ako na watoto watatu lakini moja ni umbwa, lakini anasema ako na watoto wanne.
I mean, but pets are therapy. Pets zinasaidianga watu si kurelieve stress juu jioni kama uko na mbwa unaenda unaitembeza jioni inakusaidia.
Aje?
Ati mbwa zinaweza read emotions, zina keep company like a mtoto. Sio si kila mtu anataka mtoto. Not everyone wants children in life. So and also pets are not for everyone either way.
I don't think so.
Anyways.
So I think sisi tuko na bad nini juu ya maumbwa kwanza juu. Hey, umbwa zinatumika kama security huko Chelabal. Watu wa Uasin Gishu County, where are you? Umbwa zinaweza kukula kama kitu ingine, kama dina.
Eh, mbwa ni ngori. Alafu huku mtu unalala na mbwa hadi kwa kitanda moja, wengine wao unashangaa.
Umbwa iko na room yake, inafanyiwa mpaka birthday, iko na sherehe. Mnaenda sherehe ya dogi. Mnashangaa birthday mmepiga sherehe hivi, asubuhi mnaambiwa by the way hii sherehe ilikuwa ya dogi. You are like, oh.
Lakini Cool Kids mnatuonyesha maneno ati Cool Kid anakuinvite bash ya mbwa.
Aje.
Heshima kidogo.
Ah!
Si mtu respect kidogo bwana. Muinvite wenye wako na maumbo.
Mimi siwezi kuja hiyo sherehe ati sherehe ni ya umbwa. Na tumekuja hiyo usiku yote.
Unasikia my boy, my big boy ako na birthday. Big boy unadhani ni mtoto wake. We,
Kumbe ni dogi.
kumbe ni umbwa.
Eh.
It's bad.
Anyway, tumemalizia hapo kwa leo wadau. See you on another episode.
Adios, my people.
Tunawapenda sana.
Subscribe, like, follow.
Remember to subscribe, like, follow, comment.